Ibadallah, awalan usikum wa usi nafsi almuqassara bitaqwa Allahi azza wa jal, falaqad faza almuttaqun haythu qala jalla jalaluhu inna lilmuttaqina mafaza. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wanasihi pamoja na kunasihi nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika waliopata faulu katika dunia na katika akhira sio wengine, ni wale ambao kwamba wanaomwogopa Allah na kumcha Allah vile ambavyo kwamba inavyotakikana. Ama katika khutba yetu ya leo insha Allah tutakuwa ni wenye kukumbushana na kuhimizana na kuwa ni wenye kutanahabishana kuhusiana na hatari ya husda katika moyo wa Muislamu na yule hasid ambao kwamba anayekuwa na husda. Akhraj al-Imam Ahmad fi musnadihi wa ba'd ahli sunan min hadith az-Zubayr radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dabba ilaykum da'u al-umam min qablikum al-hasad wal-baghdha wa hiya al-haliqa, la aqul al-haliqatu ash-sha'r walakin haliqatu ad-din. Hadithun hasan. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Zubair anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika imewajia madhara na mitihani ya umma iliyopita, imewajia katika huu umma mitihani na msukosuko ambao kwamba ulikuwa katika umma uliokuwa kabla, nayo si nyingine bali ni husda na baghdha ambao kwamba ni kukasirikiana. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kutaja na kusema hiya alhaliqa, itakuwa ni yenye kunyoa na kuondoa. Na hama akasema simaanishi kwamba itakuwa ni yenye kuondoa nywele, bal itakuwa ni yenye kuondoa mtu katika dini. Dabba hadha almarad, huu ugonjwa umefika katika umma wetu, na zaidi ila kathirin min almuslimin, na zaidi katika Waislamu wengi, na hii si nyingine zaidi katika yale ambayo kwamba tunakuwa na husda na yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyopeana. Hii si sifa ya Waislamu, bali ni sifa ya wasiokuwa sisi, kama vile ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, pindi ambapo kwamba mushirikini wanavyomwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika haki ile ya duni, kwamba ni yatima, ni mtu ambao kwamba amezaliwa wakati tunamuona, ni mtu ambao kwamba ameleleka katika familia ambao kwamba ni ya kiyatima. Ni vipi ambavyo kwamba Allah amemchagua na akawa mtume? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ahum yaksimuna rahmata rabbik, je, wao wanakuwa ni wenye kugawanyisha rahma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, sisi tumewagawanisha, ambao kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema kwamba nimegawanyisha rahma yangu juu yao, maisha yao ni ipo katika mikono yangu, vile ambavyo kwamba wanavyokuwa katika maisha ya dunia, mimi ndo nimeangalia hali ambayo kwamba wewe uliokuwa na ubora zaidi kushinda wao, ndio nikakupatia utume. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira, la yajtami'ani fi qalbi rajulin al-iman wal hasad. Anasema Rasul sallallahu alayhi wasallam, haijumuiki katika nafsi moja, haijumuiki katika nafsi ya Muislamu vitu viwili, iman na mtu kuwa na husda. Hauwezi kapata nafsi, na hii si kauli yangu wala mtu yoyote, bali ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Haya maneno ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea, anapatiwa wahi kutoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa ni mwenye kusema haijumuiki katika moyo wa Muislamu vitu viwili ambao kwamba ni iman na husda. Imma utashika moja na nyingine ukawa ni mwenye kuiwacha, na lau ukiishika husda Umepata madhara na hasara katika dunia na katika akhira. Allah subhanahu wa ta'ala wakati ambapo kwamba anapoteremsha hii aya, ahum yaksimuna rahmata rabbik, hii ni wakati ambapo kwamba mushrikini walienda kinyume na miongoni mwa kudra zake Allah subhanahu wa ta'ala, ambao kwamba sisi Waislamu tunaijua kama miongoni mwa nguzo za Uislamu, nguzo za imani, ambao kwamba al-iman bil qadar khairihi wa sharrihi, mtu kuamini qadari yake Allah subhanahu wa ta'ala, imma ya khairi au ya shari. Ya khairi kivipi? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hajaniandikia mimi kupata yale ambayo kwamba mwenzangu ako nayo, ninamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na nakubali katika qadara ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka. Ayuha almu'minun, hadha alwasfu adhamim, hii sifa mbaya ambayo kwamba tunaijua kama husda, maana yake ni nini? Hadha alwasfu adhamim tamanni zawali an-ni'ma 'an al-ghayr, ni mtu kuwa na tamaa ya mwenzake awe ni mwenye kuondokewa na khairi. Unaomba na unatamani mwenzako katika neema Allah amempatia awe ni mwenye kuondokewa. An tazula hadhihi an-ni'ma, awe ni mwenye kuondokewa katika hii neema. Ama je, kweli tumesahau Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna neema ambayo kwamba nyote mnayo isipokuwa imetoka kwangu, ambapo kwamba ni Allah anavyozungumza. Hivi mbona tuwe na husda katika yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia? Na husda haipatikani kwingine bali katika mtu ambaye kwamba imani yake imedhoofika. Ima atakuwa ni jirani wako, ima atakuwa ni mtu mfanyabiashara mfano wako, ima atakuwa ni mwanafunzi, ima atakuwa ni kadha na kadha na kadha. Lakini husda si katika iman au katika sifa ambayo kwamba Muislamu anavyotakikana kuwa. Ala sa'alta Allah min fadli, mbona haujamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila ambayo kwamba amepatia yule mwingine? Ala tarakta al-i'tirad ala qadri Allah wa shar'i Allah, mbona uwe ni mtu ambaye kwamba unapinga matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliiweka katika dunia. Irdhi bima qassama Allahu lak, ridhia kwa yale Allah amekupatia. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, huenda mkapenda kitu, Allah anavyosema, huenda mkapenda kitu na ikawa ni shari kwenu. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, na huenda mkachukia kitu na ikawa ni khairi kwenu. Pendelea mwenzako yale ambayo kwamba wewe unapendelea katika maisha yako. Mtume anavyosema sallallahu alayhi wasallam, ahibba linnas ma tuhibbu linafsik. ولهذا سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أفضل الناس. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusiana na mtu ambaye kwamba aliyekuwa bora zaidi. Qala, akasema kullu dhi lisanin sadiq wa kullu dhi qalbin makhmum. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu akisema ni kila mtu ambaye kwamba ana ulimi ambao kwamba ni wenye kuzungumza ukweli na qalbi ambao kwamba ni makhmum. Masahaba ridwanullahi alayhim wanamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, arafna sadiq, tunajua yule mkweli, lakini ma huwa alqalbu almakhmum, ni ipi moyo ambao kwamba ni makhmum? Qal alqalbu alladhi la ghilla fihi wala baghi wala hasad. Moyo safi ni moyo ambao kwamba haina chuki, ni moyo ambao kwamba haina kinyongo, na ni moyo ambao kwamba haina husda pamoja na watu wenzake. Mtu bora katika maisha ya dunia baada ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambao kwamba anayekaa na watu bila ya chuki, bila ya makasiriko, bila ya kinyongo, bila ya uhamasa, bila ya husda. Na hii si katika hali ambayo kwamba utakuwa tu na husda katika yale ambayo kwamba ni ya matendo, huenda ni ya biashara au kadhalika. Hata katika familia hauruhusiwi katika hali yoyote kuwa na husda na mwenzako. Ibadallah, inna min anfa'i al-adwiya lihadha al-marad, lihadha al-marid bihadha al-marad al-fattak, La huwa ridha biqada'i llahi wa qadarihi. Hakika dawa ambayo kwamba Muislamu anafaa kushikamana nayo, hakika tunajua kwamba binadamu anakosea, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia nafsi ambayo kwamba ni yenye kuwa na tamaa. Hakuna chochote ambacho kwamba kinachoona isipokuwa kinatamani. Lakini wakati ambapo kwamba umepata fitna ya huu ugonjwa ambao kwamba ni wa husda, ni vipi ambavyo kwamba utakavyoitibu nafsi yako? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum lisa'il muslimin fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi al-kiram, amma ba'd. Ibadallah, ma ziltu usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Tukiwa ni wenye kuendelea, nikiwa nakumbusha tuwe ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Dawa miongoni mwa dawa za kutibu husda katika maisha yetu, ya kwanza ni kuridhika katika qadari yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyekupa. Unaridhika kwa yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyekupatia, na hii inakuwa na manufaa zaidi katika imani yako. Hii inakuwa na manufaa zaidi kwa kuwa utakuwa umehakikisha nguzo miongoni mwa nguzo za imani ambao kwamba ni antu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, imekuwa ajabu mambo ya mu'min, ajaban li amri almu'min, mambo ya mu'min imekuwa ajabu zaidi. Katika mambo yale ya mu'min yote yanakuwa ni khairi kwake yeye, imma ni katika hali ya khairi au ni katika hali ya shari. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, in asabatuhu sarra shakara fakana khairan lah, ikimpata jambo la raha, amepata mafanikio, amepata kazi, amepata watoto, amepata kadha na kadha na kadha, anakuwa ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na inakuwa ni khairi kwake. Khairi kivipi? La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nami nitaongezea. Lakini huyu huyu mu'min, wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah, na ikimpata jambo ambalo kwamba hajaliridhia, hajaitegemea, hakutaka iwe ni yenye kumfikia, anasubiri na inakuwa ni vile vile ni khairi kwake. Hii ni katika hali ya yule ambaye kwamba anayemwamini Allah. Hapa ndio wakati ambapo kwamba tunafaa kuinua nyoyo zetu na kuiangalia, je, katika zile imani sita, baada ya kumwamini Allah na mitume wake na malaika na vitabu na kadhalika, je, nimeamini kupitia qadari yake Allah, maisha ambayo kwamba mimi nakuwa nayo nimeikubali kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, nyoyo za binadamu zipo katika mikono zake Allah, yusarrifuhuma kaifa yasha, anakuwa ni mwenye kuzigeuza hizi nyoyo vile ambavyo kwamba anavyotaka. Imma ataigeuza katika hali ya khair au ataigeuza katika hali ya shari. Na hii hali ya khair haimaanishi kwamba wewe utakuwa ni mwenye kupendwa sana na Allah. Jua kila baada ya neema kuna mitihani. Usifurahie neema zote ambazo kwamba Allah anakupa, muda wake ni mchache, na kila baada ya neema jua kwamba kuna mtihani mkubwa baada hiyo. Yule aliyepatiwa mali, Allah atakuuliza kuhusiana na mali yako. Ulimuomba Allah subhanahu wa ta'ala watoto, Allah atakuuliza kutokamana na watoto. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, lan tazula qadami abdin yawma alqiyama hatta yusal an arba'a khisalin, mtu hataondoa nyayo zake mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala mpaka aulizwe mambo manne. Ulimuomba Allah muda mrefu katika maisha ya dunia, Allah atakuuliza. Ulimuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika ujana wako uwe ni mwenye kuitumia katika dini, Allah atakuuliza. Ulimuomba Allah kupatia mali, Allah bado atakuuliza.
Ilmu ambayo kwamba Allah alikupatia vile vile Allah atakuuliza. Familia ambayo kwamba Allah amekupatia, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchungaji na kila mmoja ataulizwa kwa yale ambayo kwamba aliyochunga. So imma una familia, wewe baba una majukumu katika hiyo familia, Allah atakuuliza. Imma ni mali ya halali uliyowaletea au ni mali ya haramu uliyowaletea, Allah vile vile bado atakuuliza. Mbona tukimbilie husda wakati yale ambayo kwamba sisi tuko nayo yanatushinda? Lau Allah akituchukua muda huu na atuulize haya maswali, je, utakuwa ni maana mwenye kufikiria yale ambayo kwamba mwenzako anayo? Je, bado utakuwa na husda na yale ambayo kwamba mwenzako Allah amempatia? Mbona usimuulize Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye ndio source kwa kila neema ambayo kwamba binadamu ako nayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an kwamba yakhluq wa yakhtar, anaumba na anachagua. Katika kuumba kwake akatuchagua, huenda tukawa wanaume na wengine kwa wanawake, tukawa na macho zetu tunakuwa ni wenye kuiona na wengine wakakosa miguu ya kutembea. Pamoja na kuumba kwake Allah akachagua, lakini katika kuchagua kwake Allah subhanahu wa ta'ala akachagua kupitia ilmi yake na hikma yake. Kwa kukosa kwangu haimaanishi kwamba Allah amenisahau, ndio ili mradi niwe na husda na wenzangu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, idha ahabba Allahu 'abdan ibtala, wakati ambapo kwamba Allah anapopenda mja anampatia mtihani. Na mtihani si wewe kuwa na husda na mwenzako ukasema sasa mimi ni na husda na mwenzangu, hii ni mtihani Allah amenipatia. La, bali mtihani ni wewe kukosa na mwenzako kupata. Na hii ni wakati ambapo kwamba sheitani anakukujia katika hali ya tashwish, akikwambia, je, mnafanya kazi pamoja na mwenzako kadha na kadha na kadha, mlisoma pamoja na mwenzako kadha na kadha na kadha. Angalia mahali ambapo kwamba yupo na wewe mahali ambapo kwamba upo. Hizi hali haziendani. Mbona usikuwe ni mwenye kutamani neema ambayo kwamba Allah amempatia yule? Anakuwekea tashwish ukidhani kwamba ni hali ya khair, bali ni katika hali ya shari. Tabia ya hasid ni wakati ambapo kwamba anapotamani neema ya mwenzake imondoke na wala isimkujie. Neema ya mwenzake imondoke na wala isimkujie. Mshairi anasema, lillahi darul hasad ma a'dalahu bada bisahibihi faqatalahu. Uadilifu katika husda, Mshairi anasema Allah subhanahu wa ta'ala ameweka uadilifu katika husda, ameweka uadilifu kwa yule ambaye kwamba anayefanya husda. Kivipi? Badaa binafsihi faqatala bisahibihi faqatalahu. Ile uadilifu imerudi katika yule anayefanya husda na ikamuua katika ile hali ya husda. Alitamani na haikuwa ni yenye kumfikia, alitamani lakini haikuwa ni yenye kumnufaisha, bali yale ambayo kwamba ni yenye kumnufaisha ni yale ambayo kwamba aliyopata katika madhambi na adhab na iqabi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kisa moja ambao kwamba baadhi al-umara alikuwa na watu wawili ambao kwamba aliwatambua katika hali ya husda yao, aliwajua katika hali ambapo kwamba wanavyokuwa na husda baina yao wawili, akawaita akiwapatia mtihani, kisha akawaambia, leo nimewapatia fursa ya kuomba chochote ambacho kwamba mnachokitaka, lakini kwa sharti moja. Ikiwa yule wa kwanza ataomba kitu fulani, yule wa pili nitampatia mara mbili. Huyu akiomba gari, huyu nitampatia gari mbili. Chochote ambacho kwamba wa kwanza ataomba, huyu mwingine nitampatia mara mbili. So ikawa kila mtu hawezi kamuuliza yule amir, kwa sababu lau mimi nikiomba kalamu, huyu mwingine atapata kalamu mbili, na lazima nitakuwa na husda na yeye. Huyu mwingine akitaka kuomba anaona husda na mwingine kwa kuwa atapata zaidi ya mwingine. So ikawa hawajapata jawabu, amir hajapata jawabu.
Wakaondoka. Baada ya miezi wakarudi. Mmoja akamkujia amiri akimwambia, ya amiri almu'minin, na kuomba uchukue macho yangu moja, ili mradi ndio yule mwingine achukuliwe macho yake mawili. Katika husda na hali ambayo kwamba binadamu walivyokuwa nayo, ndiyo sura tunazo. Allah ametujalia katika umbile ambayo kwamba ni nzuri zaidi, lakini kalbi yako ipo vipi? Je, nyuso zetu na kalbi zetu je zinaendana sawa? Au tunakuwa ni watu ambao kwamba tuna imani wakati moja na unafiki wakati mwingine? Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, pendelea watu yale ambayo kwamba wewe unapendelea katika nafsi yako. Usichukie Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru, msiwe ni wenye kuhusudiana, msiwe ni wenye kukasirikiana. Wakunu ibadallahi ikhwana, na muwe ni waja wa Allah mandugu. Hivi kweli tulivyokuja katika dunia hatukujichagulia kwamba mimi nitakuwa rafiki yako au mwanabiashara ambao kwamba ni jirani yako na kadhalika. Allah ametuleta pamoja, na katika kila neema Allah anajua mwisho wake na hatima yake. Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia dini ya Uislamu, dini ambayo kwamba ni upendo, dini ambayo kwamba haibagui chochote, dini ambayo kwamba si rangi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu ni yule mcha Mungu, si yule ambaye kwamba aliyekuwa na mali mingi. Je, tumekaa na tukazingatia siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuchukua, tutachukuliwa na mali zetu, tutachukuliwa na ilmu tuliyokuwa nayo? Je, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kutulipa kupitia nyuso zetu au kabila tuliyokuwa nayo? La. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Mulk, alladhi khalaqa al-mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ametuumbia uhai na kifo, si kuishi katika dunia milele, si mtu kuwa na majivuno katika dunia, si mtu kushindana katika maasi au kuwa na husda na wenzake. Lakini hikma ya hizi vitu viwili, ya uhai na kifo, ile mradi Allah anasema niangalie ni nani atakuja na matendo mema, si yule atakayekuja na matendo mengi, si yule ambao kwamba aliyejivuna, si yule ambao kwamba aliyekuwa tajiri, bali yule ambao kwamba alikuja na matendo mema. Na matendo mema kama vile tulivyozungumza katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema haijumuiki katika nyoyo ya mtu vitu viwili, iman na husda. Je, mimi nikiwa na husda matendo yangu yatakuwa mema? Bal husda, baadhi ya maulama wanakuwa ni wenye kusema husda ni miongoni mwa dhulma kubwa ambao kwamba binadamu anaweza kuwa nayo. Kivipi? Yeye ni bakhili kwa yale ambayo kwamba hana uwezo wa kupeana. Yeye ni bakhili kwa yale ambayo kwamba yeye mwenyewe hawezi kupeana, anatamani ya mtu, lakini kwa yale ambayo kwamba ako nayo hawezi kupeana. Na hii ndio dhulma ambayo kwamba ni miongoni mwa dhulma kubwa zaidi. Ibadallah, kawaida ya binadamu, si vibaya kuwa na mhasidi, ni nature yake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hii nature yake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea sura ambayo kwamba ni yenye kutukinga sisi kupitia yeye Allah subhanahu wa ta'ala shari ya yule ambaye kwamba anayetupatia husda. Na haimaanishi kwamba wewe umepatiwa husda na mtu, imma katika hali ya maneno umesikia, au katika hali ambayo kwamba mtu unamjua katika hali ya tabia yake, pia wewe ukalipa kwa ubaya vile vile. La, aya na sura ambayo kwamba tunayojua ambayo kwamba ni katika muawadhatain, Suratul Falaq, Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia sura yenye kutuepusha na shari ya kila aina, na zaidi shari ya hasid, wa min sharri hasidin idha hasad. Katika hizi sura ambazo kwamba tunaambiwa tuwe ni wenye kuzisoma sabahan na masaa, sisi tunaipuuza kutokamana na Ayatul Kursi.
Na hizi muawadhatain sisi tunazipuuza, imma ni asubuhi au ni jioni au ni wakati ambapo kwamba unapoenda kupumzika, hizi suwar zinakusaidia. Ya kwanza, kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka sababu ya kunipatia mimi na wewe manufaa hata kabla wewe kuisoma, kwa sababu umeamini kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi qudsi anasema, mimi nipo katika dhanna ya mja wangu pindi anaponidhania. Kwa hiyo ukidhania kwamba hizi suwar zitakusaidia, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala itaitikia na ziwe ni yenye kukusaidia. Ibadallah, je, katika husda tuliyozungumzia, je, kuna husda ambayo kwamba inayokubalika? Kwa kuwa tumezungumzia husda ambayo kwamba ile ambayo kwamba ni haramu, je, kuna husda ambayo kwamba inayokubalika katika dini? Ndiyo. Lakini husda gani ambayo kwamba inayokubalika? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, husda inapatikana katika vitu viwili. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rajulun atahu Allahu alquran fahuwa yaqumu bihi anaa al-layl wa anaa an-nahar, mtu ambaye kwamba Allah amempatia ilmu ya Qur'an, imma ni hifdhan au ni katika kuitafsiri ile Qur'an au ni katika kuijua ile dini, akawa ni mwenye kuitumia ile Qur'an usiku na mchana, mtakuwa na husda yeye kivipi? Mtakuwa na yeye na husda kwa vile ambavyo kwamba Allah alivyompatia neema, unamwombea Allah ampe zaidi na kuwe ni mwenye kukupatia. Unamwomba Allah kupatia ile fursa ya kupatia ile ilmu, kisha na amjazie na amuongezee kwa yule ambaye kwamba aliyekuwa nayo. Na ya pili, rajulun, na mtu ambaye kwamba atahu Allahu malan, Allah subhanahu wa ta'ala amempatia mali, fasallatahu ala halkatihi fil haqq, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamtumia huyo mtu katika mali yake katika kutoa sadaka na katika kuifanyia khair. Si kwamba unamwonea husda Allah amchukulie ile neema, bali unasema alhamdulillah katika neema yako, na tunamuomba na niombe Allah subhanahu wa ta'ala nipatie kama yako au zaidi yako. Lakini hauombei mtu awe ni mwenye kuchukuliwa ile neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amepeana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wakati ambapo kwamba unapoombea mtu dua katika yale ambayo kwamba Allah aliyempatia katika neema, malaika wanakuwa ni wenye kujibu na kusema Allah kupatie mfano wake. Wakati unapomwombea mwenzako khair, malaika wanajibu wakikuombea vile vile wewe wakikwambia Allah kupatie mfano wake. Kwa hiyo ibadallah, nasiha ambayo kwamba anajipatia katika nafsi yangu na wapatie madugu zangu vile vile katika dini ambao kwamba Allah ametujumuisha katika kalima ya la ilaha illa Allah, hatuna nyingine katika maisha ya dunia isipokuwa kuridhia yale ambayo kwamba Allah amekupatia. Ndiyo tumeambiwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma ya Allah. Hii aya tusichukulie tu ni katika wakati tunafanya madhambi. Hii aya tusichukulie tu ni kila wakati ambapo kwamba tulipodhulumu nafsi zetu, lakini rahmatullahi wasi'a, rahma ya Allah ipo wazi na ni pana zaidi. Ima ni katika hali ulivyomkosea Allah unamuomba Allah msamaha, au ni vile ambavyo kwamba Allah alikupatia mtihani ya mali au ya afya ukamrudia Allah subhanahu wa ta'ala ukimuomba. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuleta katika hii dunia, ako na hikma na kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali alivyokuwa akifariki akiwa na peni katika nyumba yake, pamoja na kwamba ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lao angetaka utajiri angeomba, lao angetaka jina na kusifika angeomba, lakini katika vitu gani ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba? Katika miongoni mwa adhiya zake Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Allah, Allahumma hshurni fi zumrati almasakin, ewe Allah nifufue katika kikundi ya masakini. Maskini ni yule aliyeridhika katika hali ambayo kwamba Allah amempa, hana tamaa kwa kuwa anajua kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Anajua yale ambayo kwamba Allah amempatia ndio ya khairi yake, na wala usiwe ni mwenye kutamani mali ikakuwa ni yenye kukupumbaza na kukusalisha dunia. Neema yale ambayo kwamba unayapata katika dunia, muombe Allah kupatie taufiki ya kuitumia vizuri. Au ni katika dua ambayo kwamba vile vile unaiomba, muombee pia wenzako katika khairi. Katika dua ya ghaib inakuwa na athari kubwa zaidi. Dua ambayo kwamba unaiomba ghaiban liajli almuslim, mtu ambaye kwamba ni Muislamu, imma ni rafiki yako au huenda umeenda umeomba, huenda kwa mfano hali ya binadamu ukakosa, usiweke chuki, usiweke kinyongo na huyu mtu, bali muombe Allah msahilishie, ili mradi Allah msahilishie akupatie, kwa kuwa sababu ya utajiri wako Allah anaweka sababu kwa binadamu kama mimi na wewe. Hakuna riziki inayoteremka directly isipokuwa mvua yake Allah. Lakini katika hali ambayo kwamba ni utajiri na hali ambayo kwamba tunayokuwa katika dunia, sababu ya mimi kupata manufaa Allah ameiweka katika mikono wako. Kwa mimi nikiwa na kinyongo na wewe, nenda kutafuta kwa nani? Nisipokuombea dua wewe, utapata msaada baada ya Allah kwa nani mwingine? Kwa hiyo tupendane na tuwe waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mandugu, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rada Allahumma ala al-khulafa al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sair sahabati Rasul sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhil shirka al-mushrikin wa damma a'da'aka a'da'a din. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma ashfi mardana marda al-muslimin. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم إنا نسألك خيرا مما عندك، اللهم إنا نسألك خيرا مما عندك ونعوذ من شرك يا أرحم الراحمين، ومن كل شر يا أرحم الراحمين، ومن كل شر حاسد إذا حسد يا أرحم الراحمين. Kabla tujaanza sala, nasiha tu kidogo. Vile ambavyo kwamba tunavyopenda kazi zetu, tupende msikiti. Siku ya Ijumaa ni siku moja tu peke yake ambayo kwamba ina neema nyingi zaidi, na katika hiyo neema miongoni mwayo ni wewe kuomba dua. Wengi tunaijua hiyo, lakini tukasahau kukuja msikitini mapema pia iko na faida kubwa zaidi. Kwa hiyo vile ambavyo kwamba unavyopenda khairi kwa maisha yako, penda nyumba za Allah vile vile. Allah atakusahilishia katika mambo yako inshallah.